Kweli tunapata elimu bure, kweli tunapata elimu bure, tunasomeshwa vizuri, kila kitu, si chaki na nini. Lakini kama tunataka elimu bora zaidi, ni lazima na sisi wazazi tujitoe kwenye hili. Si hiari, lakini tutakuwa tunashauriana na tunakubaliana katika vikao vyetu. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi, kama mlivyokuja kwenye shughuli hii graduation ya vijana wetu wa darasa la saba, lakini kwenye vikao pia vya wazazi mje, ili tujadiliane namna ya kuboresha elimu yetu kwa watoto wetu. Hata kama kuna jambo wewe umeambiwa labda la kuchangia kitu fulani, wewe unaona haliko sahihi, ni bora uje shule upewe maelezo mazuri kuliko kulalamika mtaani. Ni bora uje shule upewe maelezo mazuri kuliko kwenda kuwashtaki watu kwenye baadhi ya maeneo kwenye ngazi za juu zaidi. Kwa sababu lengo na madhumuni juu ya kwamba elimu inatolewa bure, lakini tunataka tuiboreshe kwenye shule yetu ya Chuma ili iwe bora zaidi. Ni lazima tushirikiane kati ya wazazi, walimu na mwanafunzi. Kwa hiyo niombe sana wazazi kwenye jambo hili mlichukulie kwa umakini zaidi na umuhimu zaidi. Lakini na mimi kwa upande wangu kama diwani, kama kiongozi wa serikali ngazi ya kata, bado tuna changamoto kwenye shule yetu ambazo nyingine hawajaziainisha hapa, lakini ambao wameziainisha sisi tumezibeba na tutazichukua. Lakini zile ambazo hawajaziainisha mimi nazijua na tutapambana nazo kuhakikisha jambo linakwenda vizuri. Najua darasa la saba wanaondoka bado hawajaona vyoo vipya, lakini hao waliobaki wataishi katika mazingira mazuri ambayo kwa muda mrefu watu wamepata tabu katika shule ya msingi Chuma. Nasikitishwa sana na jambo hili na nalalamikia sana. Ni aibu kwa shule kama Chuma ambayo iko mjini bado iwe ina matatizo ya vyoo na kadhalika. Lakini uzuri ile chelewa chelewa pia Mungu mkubwa, baada ya kupata choo kimoja tumepata viwili, ambapo kila eneo moja ile kuna matundu zaidi ya 7 au 6. Kwa hiyo tumepata vyoo vyenye vizimba zaidi ya 12 au 13. Kwa hiyo vinaweza kugawanywa 6 vikawa vya wasichana, 7 vikawa vya wavulana. Wazazi oye! Wanafunzi mliobakia darasa la 6 na kushuka chini mpaka KG1, kata yetu ina mabalaa makubwa ya madawa ya kulevya. Kata yetu tumezungukwa na watu wengi sana, vijana vijana ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Wale tusiwakaribishe katika maisha yetu ya shule. Wengine kaka zetu, wengine ni baba zetu, wengine ni hivyo, lakini tusiwakaribishe kabisa katika maisha yetu ya elimu. Ukitoka nyumbani njoo shule upate elimu. Humo njiani ukikutana kutana nao, wewe achana nao, wewe njoo uendeleze elimu yako. Sisi kama serikali kazi yetu ni kupambana na hiyo hali, lakini na kujitahidi kuwalinda na nyinyi. Lakini niombe wazazi kwenye elimu tusikilizane sana. Yako matatizo ya ukatili kwa watoto. Ukatili kwa watoto wadogo inapatikana mpaka kwa wazazi. Wengine unakuta ni sio mzazi wake kabisa, ni mlezi, anamfanyia ukatili mtoto, au hata kama amfanyii ukatili lakini hamlindi, hajui akitoka shule anakwenda wapi, anaishia wapi, hajali. Sio utu na wala sio binadamu. Kwa hiyo hata jambo hili pia linataka kile chama chenu ushirikiano kati ya wazazi, walimu na mtoto, ili kumlinda mtoto katika haya masuala ya ukatili.
Kwa upande wa shule yetu ya Chuma, Ninawapongeza sana watoto wetu wa darasa la saba kwa kufikia kilele cha kuhitimu masomo yao ya elimu ya msingi. Makofi kwa darasa la saba. Darasa la saba lina watoto 75. Wasichana wako 41 na wavulana wako 34. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, watoto wote wameweza kufanya mtihani wa darasa la saba, na mtoto mmoja aliweza kupata ajali ya kuvunjika mguu, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu aliweza kujumuika na wenzake kufanya mtihani. Hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, watoto wetu wameweza kufanya mtihani wote kwa pamoja, watoto 75. Vile vile niwapongeze hao watoto kwa safari yao walioianza mpaka kufikia leo wanapohitimu masomo yao. Mwenyezi Mungu akawatangulie, tuombee matokeo yao yawe mazuri, hatimaye wote kwa pamoja waweze kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini pia kwa upande wa wazazi, ninawaomba tu wazazi kwa pamoja, tunapokuwa tunapanga maendeleo ya watoto wetu, aidha kupanga sherehe, tunaomba wazazi wote, jamani, wazazi wote mshiriki, maana kuna watoto wengine kidogo walianza yani walipoteza furaha yao kwa sababu wazazi hawakuwa mstari wa mbele katika swala hili.
Mwalimu mkuu ametaja neno UWAWA, na isitoshe ameweza kumtambulisha mratibu ama mwenyekiti mkuu wa UWAWA huo. Inaweza ikawa penginepo ukajiuliza kwamba UWAWA ni kitu gani, lakini pia mheshimiwa mgeni rasmi tayari amekwisha fika hapa, inawezekana pia akawa anajiuliza kwamba UWAWA ni kitu gani. Ninaomba ni udefine kwa ufupi kwamba UWAWA, ndugu mgeni rasmi, ni muunganiko wa mafiga matatu yakijumuisha wazazi, walimu pamoja na watoto, kwa maana ya wanafunzi wetu. Serikali iliamua kuja na mpango huu, iliamua kuja na hii sera ya UWAWA hususan katika kanda ya kaskazini. Kanda ya kaskazini tukiwemo na sisi Tanga. Tanga hususan hapa Tanga jiji, tumebahatika kupata fursa hii ya kuletewa hii cheni ya UWAWA. Tuliweza kushiriki baadhi katika mafunzo haya katika huu UWAWA, na serikali kuja na hii sera, ni ukweli usiopingika kwamba haijakosea na haijafanya la kubahatisha. Lengo ni kwamba ni kuleta muunganiko huu ili kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa maana ya kuanzia walimu, kuanzia wazazi pamoja na walimu, na mwisho wa siku tuweze kutengeneza kitu kimoja kinachosimama kwa jina la shule bora. Ndiyo lengo kubwa la UWAWA. Na ndiyo maana baada ya kuja kutengeneza muunganiko huu, kwamba serikali ikatutaka tuje tuziunde kamati ndogo ndogo ambazo zitakazokuja kushirikiana na kamati kuu za shule, sio kwa makusudi mengine, bali ni kuja kutekeleza mpango wa sera ya maendeleo katika elimu, katika michezo, katika maeneo mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, nifurahi kukutaarifu kwamba Katika shule ya msingi Chuma tayari tulishafanya kazi hii ya kuziunda kamati hizi za UWAWA, na tayari vinavyozungumza zipo kazini na zinafanya kazi. Sasa nitoe wito na nitoe rai moja. Walimu wa madarasa, kwa maana ndiyo makatibu namba moja katika madarasa yao, kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, wawe sababu ya kutafuta changamoto mbalimbali kwa kushirikiana na mratibu wa UWAWA kutoka katika kila darasa. Changamoto kama zipi? Labda katika ushiriki wa wazazi unaonekana kufifia. Mwalimu wa darasa, hakikisha unatengeneza mpango huo, unashirikiana na mratibu wako pale kwenye darasa mahalia kutatua changamoto hizo. Wazazi oye! Wazazi safi! Wakati huo huo, tunapotengeneza kitu kama hicho kwa kushirikiana na sisi kama kamati kuu huku juu, tuweze kutengeneza shule bora. Tukisema shule bora ni ile kwamba yenye kuweza kutoa ufaulu na matokeo chanya.